Jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM mkoani Kigoma imeweka mpango mkakati wa kuongeza mapato ndani ya jumuiya hiyo ili kukuza uchumi ndani ya jumuiya hiyo na chama kwa ujumla. Kauli hiyo imetolewa na katibu wa jumuiya ya wazazi mkoa wa Kigoma, Abushe Nikodemu, wakati wa bodi ya shule ya sekondari Ujiji ilipokuwa ikikagua mradi wa ujenzi wa fremu za kufanyia biashara.
Tumetekeleza maagizo ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, kuanzisha miradi ya maendeleo. Suala la kwanza kupaua na kupiga bati limeshaanza. Sasa hivi baadhi ya vibanda kama 16 hivi tayari viko katika hatua ya kupaua ili waweze kupiga bati, na vibanda vingine tayari vimeshafikia kwenye stage ya lenta. Kwa hivyo navyo tuna vibanda karibu 70 ambavyo tayari viko kwenye stage ya lenta. Tunaamini kuwa kwenye mwezi huu vibanda hivyo 70 vitakuwa vimeshapauliwa na kupigwa bati.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule hiyo Tiririka Sadoki amesema kuwa kufuatia kuwepo kwa mradi huo utaleta mafanikio makubwa katika shughuli za kuendeshea shule hiyo inayomilikiwa na jumuiya ya wazazi.
Kwa jina langu naitwa Tiririka Sadoki, ni mkuu wa shule wa Ujiji Sekondari, shule ya wazazi. Tunashukuru kwanza kwa kupata huu mradi wa vibanda, kwa sababu kupitia kwenye vibanda hapa mambo mengi yatafanyika. Tutaongeza kipato cha shule na tutaboresha vitu mbalimbali. Tunakuwa na masuala ya ujenzi, wakati mwingine kipato kinakuwa kidogo kwa sababu kipato kikubwa kinategemea ada za watoto, na watoto wakati mwingine wanakuwa hawalipi kwa wakati, lakini kwa kupitia vibanda hivi vitatusaidia kuboresha, kutatua hizo changamoto ndogo ndogo ambazo zinajitokeza kwa kukawia kwa wanafunzi kulipa ada. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa uongozi wa jumuiya ya wazazi mkoa mpaka na wilaya kutusaidia kwa usimamizi huu na kuvisimamia ili kusudi vijengwe kwa wakati. Ninachotegemea hapa kikipatikana kitatusaidia zaidi kwenye kujitoa kwenye changamoto ndogo ndogo hasa hasa za matumizi ya kishule na mambo mengine.
Aidha, katibu huyo wa jumuiya ya wazazi amewataka makatibu wa jumuiya ngazi ya wilaya hadi tawi kuhakikisha wanabuni miradi mbalimbali kuweza kuinua uchumi.
Maelekezo haya sio ya mkoa tu, maelekezo haya ni ya Tanzania nzima. Kwa hivyo ni kwenye mkoa, ni kwenye wilaya, ni kwenye kata. Kwa hivyo kila eneo wanaangalia fursa zilizopo. Kama sisi tumejenga vibanda, wilaya anaweza akaamua hata kwenye shamba, wanaweza kujikita labda kujenga nyumba ya wageni. Kwa hivyo ni kutokana na fursa iliyopo kwenye eneo husika. Kila eneo lina fursa zake.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas.